Hivi ilikuwa kuwaje hadi wewe kukutana na Harmonize?
Kwanza siku moja nilikuwa niko nyumbani nimepumzika. Nikawaza kuingia Instagram. Ile naingia Instagram nakutana na message za DM. Kukagua nianze kufungua nikakutana na moja ya Harmonize. Kufungua na niambia mambo Zaki, sikuamini kwa sababu jina lenyewe kwanza lilinitisha. Kufungua moja kwa moja nikakuta message ndefu aise ya kunikubali na kadhalika, sikuamini. Ikabidi kwanza nikajua ni matapeli. Nikabidi niingie kule kwenye page yake. Kufika kule nikakuta ni page yake yeye mwenyewe. Aise, ile siku usingizi haukuja tena. Kama Instagram natumia jina la Zaki M Mshihiri, YouTube pia natumia Zaki M Mshihiri, Facebook, Twitter na nini TikTok, vyote huwa kote natumia jina la Zaki M Mshihiri. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Umetumia njia zipi mtumishi wa Mungu hadi ukampata mwenza wako?
Kwanza nilimwambia Mungu anifanye mimi niwe mume mwema kabla hajanipa mke mwema, sababu mimi nilikuwa na mapungufu. Mimi sikuwa mtu sawa, pamoja kwamba ni mtumishi wa Mungu namtumikia Mungu, lakini ilinipasa nimuombe Mungu anirudishe kwenye karakana, anifanye kuwa mume mwema, ndio anipe mke nani? Anipe mke mwema. Yeah.
Ulitumia muda gani?
Unajua kwenye maombi ni kuvumilia. Yeah.
Ulifunga kwa muda wa mwaka mzima au miezi kadhaa tu na Mungu akakujibu na kukuonesha kwamba unachohitaji ndio hiki?
Siwezi kusema uongo kwamba nifunga miaka kadhaa au miezi kadhaa. Ni kulingana na utaratibu ambao niliojiwekea kumtafuta Mungu na kadhalika. Yeah.
Sawa, mke wako nimeona na tabasamu sana. Ndio yule ambaye na yeye alikuwa anasema kwamba mtu ni mwanaume anayehitaji ndio huyu.
Yeah. Maana Mungu anakupa kufanana na yeye. Ingekuwa sio yeye au kajilazimisha au mimi nimejilazimisha, tabasamu lile tusingeliona. Sababu furaha ni tafasiri ya mambo yaliyo ndani ya nafsi.
Umefanya uamuzi moja mzuri sana. Mapokeo yakoje kwa watumishi wenzako pamoja na washirika wako kanisani?
Ninapofanya jambo hasa angalia watu wanapokea vipi. Ukisubiri upokee mapokeo ya watu wengine, wanapokeaje? Hiyo ni shida, haitaingia.
Mtumishi wa Mungu, umemvisha pete mchumba wako, lakini sio yule ambaye ulikuwa ukizungumza siku zote. Inakuwaje hii? Umeona kama unatuchanganya hivi, mtumishi wa Mungu Mashimo?
Nilikuwa nikizungumza siku zote. Lini na wapi nilizungumza na kwa ajili ya nani? Sasa siku zote mimi sijawahi kujimwamba kwenye mitandao. Sijawahi kutangaza mchumba wangu au familia yangu kwenye mitandao. Kwa hiyo haya mimi nimekuwa nasema, nimesema wapi?
Nakumbuka kuna siku nilizungumza na wewe maeneo ya Mbezi mwisho pale, ukaniambia kwamba unatamani kumuoa Wema Sepetu, lakini leo mtumishi wa Mungu umemvisha pete mdada mwingine kabisa. Sasa hapo tunapata kigugumizi mtumishi.
Sijawahi kuzungumza na wewe nikasema kwamba naimhitaji Wema Sepetu, sijawahi.
Kwenye profile yako ya WhatsApp ulishawahi kuweka picha ya Wema Sepetu takriban miezi 3 hivi.
Kumweka Wema Sepetu, kumbuka yule ni binti ambaye anamhitaji Mungu. Siwezi nikamchukia. Lakini habari ya mahusiano, sina mahusiano na Wema Sepetu. Sina mahusiano.
Lakini kwa nini ulikuwa unamhitaji muda wote sana ukimzungumzia kwenye mitandao, Instagram umekuwa ukimposti mara kwa mara? Inakuwaje?
Unajua ni binti Wema Sepetu ni binti anayemhitaji Mungu. Anahitaji kutiwa moyo. Anahitaji kukutana na watumishi wa Mungu ambao wanajua anatakiwa afanye nini, aende wapi. Si kwa mambo mengine. Ninampenda, ninamheshimu. Ni binti ambaye amepita kwenye changamoto mbalimbali. Yeah.
Kipindi kile wakati unamhitaji Wema Sepetu, Wema Sepetu alipokeaje ule uhitaji wako kwake?
Mimi sijawahi kusema naye. Kwa sababu alipokeaje, sijawahi kusema naye.
Lakini Bila shaka uliumia sana unapokuwa unampenda mtu alafu yeye hakuzungumzii sehemu mbalimbali ama kwenye mitandao ama kwenye media yoyote, lazima uumie moyoni. Wakati kipindi kile unampost Wema Sepetu Instagram na kwenye status huko, yeye alikuwa hazungumzi, wewe ulikuwa unapata madhara gani?
Unajua nafanya kitu ambacho sijatumwa na Wema Sepetu wala sijatumwa na mtu yoyote yule. Ninapopata ufunuo kufanya jambo kwa ajili ya mtu fulani, mimi hulifanya kutekeleza utukufu wa Mungu ulivyo, au Mungu ameelekeza nini. Yeye aseme alipokea asilipokee, hilo kwangu sio tatizo sana.
Lakini pia pale kanisani kwako kuna waumini wako, washirika wako, wewe ni mtumishi wa Mungu. Walikuwa wanaonaje wewe unapokuwa unajitokeza kwenye mitandao na kusema kwamba unamhitaji Wema Sepetu awe mke wako?
Sijai kusema mtandao teule kwamba namhitaji Wema Sepetu kwa mke wangu. Ni wapi nimesema maneno hayo?
Mtumishi, tulizungumza miezi mitatu iliyopita
Hatujazungumza mambo kama hata siku moja.
na kwenye Instagram ulimposti sana Wema Sepetu na kumsifia kwamba ni mwanadada ambaye anajielewa na anajitambua kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa, kwani ni dhambi kumpongeza mtu? Mtu akifanya vyema tunampongeza. Mtu akifanya vizuri tunampongeza. Yeah. Kwa mimi nimempongeza sababu nimejua ni binti ambaye kapita changamoto mbalimbali, nimeona. Kwa sababu nimpongeze.
Sawa. Umetumia nguvu kiasi gani kuhamisha frequency kutoka kwa Wema Sepetu hadi kuja kumvisha pete huyu mwanadada uliye naye kwa sasa ambaye sasa hivi amekubali kuvishwa pete na wewe?
Blaza, sijawahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu. Wala sikuwahi kumhitaji Wema Sepetu. Sijawahi. Sijawahi kumhitaji Wema Sepetu. Wala sijawahi kuwa na mahusiano yoyote ya kimahusiano ya kimwili au ya kimapenzi na Wema Sepetu. Wema Sepetu nilimpenda kwa sababu ni binti ambaye amepita kwenye changamoto nyingi na amekuwa mshindi wa kuzishinda kila aina za changamoto, ambapo nilipenda post picha zake ili watu wajifunze kwamba wewe na mfano wa binti kama huyu. Sababu mapito aliyokuwa nayo Wema Sepetu kama yangeendelea kwa mtu mwingine, wengi wangejinyonga, wengi wangejiamua, wengi wangeamua kukata tamaa. Lakini Wema hajawahi kukata tamaa. Yeah.
Sawa. Lakini kama unanikwepa hivi kwa sababu waandishi wengi walikuhoji, sasa unapokuwa unakwepa hivi kama unatuweka kwenye mkanganyiko mkubwa sana.
Labda mtafuteni Wema mwenyewe atazungumza kama mimi na yeye hata kuonana na Wema, sio kuonana na Wema.
Kwa nini leo unageuka kwamba hujawahi kujitokeza na kusema kwamba unampenda Wema Sepetu? Leo unatuluka spidi 100.
Hajawahi kutokea. Nakumbuka vipi? Lini? Mimi nakumbuka ni nyinyi waandishi habari mlisema kwamba simepata habari kwa rafiki zake Wema. Mimi ya mambo sijui hayo. Mimi nahudumia watu wote. Mimi ni mchungaji wa taifa. Ni nabii. Sifungamani na mtu. Watu wa dini zote, imani zote kwangu ni wote ni wa kwangu. Yeah.
Sawa. Na huyu mwanadada ambaye tayari umeshamvisha pete, ulitumia nguvu kiasi gani au ulimshawishi kwa kipi mpaka yeye akafungua moyo wake kwamba nimekupokea mtumishi wa Mungu, Nabii Mashimo uwe mume wangu?
Mapenzi sio kushawishiwa, ila ni upendo ambao Mungu aliamua kuachilia. Kama pale mwanzo nilivyokuambia kwamba mke mwema anatoka nani? Kwa Bwana. Nilimwambia Mungu anifanye niwe mme mwema ili anipe mke mwema. Kwa hiyo Mungu alinifanya kuwa mme mwema, na baada hapo akanipa mke ambaye nilimhitaji. Yeah.
Sawa, siku zote wanasema kwamba mwanamke ama mwanaume una uwezo wa kumpata sehemu yoyote ile, iwe kanisani, kwenye daladala, barabarani na sehemu nyingine ambayo unaweza ukapita. Je, wewe mke wako ulimpata maeneo gani kati ya kanisani, barabarani ama gengeni? Mtumishi wa Mungu umepita pita huko ukamuona mwanadada anacheki mchicha pale, mtumishi wa Mungu jicho likagoti pale.
Mimi kusema kweli, mke wangu huyu nimempata kwenye ulimwengu wa roho. Nimempata kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wa Mungu. Yeah.
Ilikujia picha tu ama?
Siwasema sehemu gani? Nilimpata kwenye ulimwengu wa roho. Unajua kuoa sio sheria, wala sio lazima. Kuoa ni utashi ambao mtu kuna umri ukifika anatakiwa aoe. Yeah, kwa hiyo mwenye kuna mtu ambaye wakati umefika kuoa aoe, na binti ambaye umefika wakati kuolewa na aolewe. Yeah.
Sawa. Wakati bado hujampata huyu mwenza wako ambaye tayari umeshamvisha pete, ulikuwa unapata changamoto gani?
Hamna changamoto yoyote. Hamna.
Hujawahi kupata changamoto yoyote?
Hamna.
Wadada hawajawahi kukusumbua mtumishi wa Mungu Mashimo?
Au sio tatizo. Au sio tatizo.
Hivi ilikuwa kuwaje hadi wewe kukutana na Harmonize?
Kwanza siku moja nilikuwa niko nyumbani nimepumzika. Nikawaza kuingia Instagram. Ile naingia Instagram nakutana na message za DM. Kukagua nianze kufungua nikakutana na moja ya Harmonize. Kufungua na niambia mambo Zaki, sikuamini kwa sababu jina lenyewe kwanza lilinitisha. Kufungua moja kwa moja nikakuta message ndefu aise ya kunikubali na kadhalika, sikuamini. Ikabidi kwanza nikajua ni matapeli. Nikabidi niingie kule kwenye page yake. Kufika kule nikakuta ni page yake yeye mwenyewe. Aise, ile siku usingizi haukuja tena. Kama Instagram natumia jina la Zaki M Mshihiri, YouTube pia natumia Zaki M Mshihiri, Facebook, Twitter na nini TikTok, vyote huwa kote natumia jina la Zaki M Mshihiri. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania